Haya, watu wa Eldoro, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani tafadhali. Kwanza kabisa, majina yangu ni Canon Peter Mbogho Shake. Kwa neema ya Mungu ni mjumbe wa Mwatate. Ninashukuru leo kuwa pamoja nanyi hapa kaweze kushuhudia yale makuu ambayo Mungu ametenda kwa ajili ya watu wa Taveta, kupata stakabadhi ambazo tumezingoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo kupitia Your Excellency Naibu wa Rais, tunataka kusema kwamba tunakushukuru sana kwa ajili ya ujio wako, ili basi tukaweze kuona ya kwamba tumemiliki mashamba ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kama wengine walivyosema, tatizo la ardhi hapa limekuwa ni donda sugu. Taita Taveta imekuwa ni donda sugu. Ninaposimama hapa tukiangalia pale Mwatate tulipo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nafikiri nilikuwa nimekueleza kwamba tuko na skimu inayoitwa Wananchi Settlement Scheme. Hii ni skimu ambayo serikali ilipatia wananchi umiliki hapo, wakawapatia titles miaka 25 iliyopita. Lakini la kusikitisha ni kwamba kulitokea bwenyenye mmoja na kaenda kotini. Na alipoenda kotini, koti ikampatia oda ya kuhakikisha kwamba amefurusha wale wote ambao walipewa stakabadhi na serikali. Na ripoti yote likabidhi ofisi yako, Your Excellency. Na naomba tafadhali tuweze kusaidia hawa watu, maana wamekuwa na shida. Wengine walianza kujenga majumba yao, lakini wameshindwa kuingia hapo na kufanya yale ambayo walikuwa wanataka kufanya. Lingine la pili, tuko na skimu pale inaitwa Majengo Singila. Hiyo ni skimu ambayo nayo imechukua muda. Tunaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais utusaidie watu wetu pale wakaweze kupata titles. Tuko na skimu ingine ambayo inaitwa Mgeno Settlement Scheme. Hiyo nayo iko na issues ya titles. Hata karibuni kulikuwa na matatizo kidogo, kulikuwa kutokea fujo pale. Kwa hivyo tunaomba ili tuzuie umwagikaji wa damu pale, tafadhali tukaweze kupata titles kwa ajili ya wakazi wa pale. La mwisho nataka kuongea kwamba ni mengi yanayoongelewa. Sasa hii ni wakati wa maendeleo, si wakati wa siasa. Nafikiri mambo ya tano, tam moja, tam mbili, tam tatu yalikuwa yashamalizwa huko huko mlimani. Ukiwa mmoja wa watu wa mlima, mliketi na mkakubaliana ya kwamba 10 ya Uhuru na 10 ya Ruto. Kwa hivyo sioni ya kwamba kuna haja ya kuanza kuongelea mambo kama hayo tena. Kwa hivyo naomba viongozi tuendelee kuongea yale ambayo serikali yetu inatufanyia badala ya kuongelea mambo ambayo yalikuwa yakaongelewa, yashaongelewa na yakapitishwa. La mwisho nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais, Taita Taveta tumeamua kwa pamoja ya kwamba tutaunga serikali yako na Mheshimiwa Rais Ruto mkono hata kufikia 2027 tutakuwa pamoja. Kwa hayo machache nataka kusema tu Mungu awabariki watu wa Taveta na tutaendelea kuonana tena.